Mpendwa mwana NETC, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Yaliyojiri NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari, uchambuzi, matukio na matangazo mbalimbali kutoka katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo tutazungumzia siku ya leo ni pamoja na ujio wa kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Ted Wilson. Katika siku ya leo tutaongea habari za mhadhara wa Injili kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu ambao uko hivi karibuni. Pia tutahitimisha kwa kuzungumza mambo ya kiutume yanayoendelea kule Msomera. Mimi ni wako Mchungaji Almodad Amos, karibu tena katika Yaliyojiri NETC. Mchungaji Ted Wilson ambaye ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote ataitembelea Tanzania tarehe 8 mwezi wa pili na atakuwa katika viwanja vya CCM Kirumba kuanzia muda wa saa 2 asubuhi apate kuzungumza na watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wote wanaalikwa kuhudhuria mkutano huo tukiwemo na sisi wana NETC. Kwa hiyo kama utaweza kufika katika maeneo ya CCM Kirumba katika siku ya tarehe 8 mwezi wa pili, au kama waweza kufuatilia katika vyombo vya habari vya kanisa, Morning Star Radio, Rock FM, Hope Channel Tanzania, basi waweza kushuhudia mkutano huo. Msimamizi wa shughuli za uinjilisti na mahusiano yanayohusu Waadventista wa Sabato na Waislamu katika Northeast Tanzania Conference, Mchungaji Philbert Mwanga anapenda kuwajulisha wana NETC wote kuhudhuria katika mikutano ya semina za AMR zitakazofanyika kuanzia tarehe 27 mwezi Januari mpaka tarehe 31 mwezi huu wa kwanza. Na baada ya hapo kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 2 kutakuwa na mhadhara utakaohusisha mada mbalimbali za kiimani na uchambuzi wa maandiko zitakazofanywa baina ya Waislamu na Waadventista wa Sabato. Mkutano huo utafanikia katika jiji la Tanga. Usipange kukosa semina hizo na mhadhara huo makini. Tukizungumza habari za siku 10 za maombi katika mwaka 2023, ndivyo tunavyofika tamati siku ya leo tarehe 21 mwezi wa kwanza, na tunahitimisha watu wakiwa wamekuwa na mwitikio chanya kutoka maeneo mbalimbali ya Northeast Tanzania Conference. Na katika picha unaweza ukaona watu wakiwa katika mlima wakiomba, watu wengine wakiwa katika mazingira tofauti, lakini jambo kubwa ni kwamba watu wamekuwa katika siku za kutafuta uso wa Bwana, na mkazo katika siku hizi 10 za maombi ilikuwa ni kurejea madhabahuni, mahali ambapo tunakutana na Mungu, huku tukipewa wito wa kuendelea na programu hiyo ya maombi katika siku zote za maisha yetu bila kujali kwamba ziko katika ratiba ya matukio ya kikanisa au la, hasa ibada za familia na ibada za mtu binafsi, kando ya msisitizo pia ambao umewekwa wa kufanya hivyo kama kanisa. Kiongozi wa uinjilisti Mchungaji Jackson Mding ametembelea eneo la Msomera, mahali ambapo wakazi wanaoishi mahali hapo ni wale waliohamishwa kutoka katika maeneo ya Ngorongoro wakihamia eneo hilo la Msomera, na amekwenda kuwatembelea kwa kusudi la kutengeneza mazingira ya kuanza kufanya shughuli za kuinjilisti, kufungua tawi la shule ya Sabato na kuandaa kwa ajili ya mikutano ya Injili ambayo itafanyika mahali hapo hivi karibuni. Kumbuka swala la utume ndio mkazo wetu mkubwa, na tuna malengo ya kuongeza idadi ya washiriki angalau mara mbili kwa idadi tulionayo ifikapo mwaka 2025. Endelea kuombea jambo hilo, shiriki kikamilifu. Yesu anakuja mara ya pili. Hata kufika mahali hapo sina jingine la ziada katika siku ya leo. Ni mimi Mchungaji Almodad Amos, tukutane tena juma lijalo. Mungu akubariki.